Mimi kama Biimba Nasoro Mpaya, kwanza mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti. Wazazi wana watoto pale, ni uongo kweli? Mimi ni mwenyekiti, mimi ni msimamizi wa shule ya msingi Serengeti. Tumeona vuguvugu kubwa la utekaji wa watoto, si ndivyo? Lakini cha kushangaza tunataka tujue wazazi au Watanzania wanalalamika watoto zao wanatekwa, lakini jeshi la polisi wanasema utekaji hakuna. Msikilize vizuri ndugu zangu. Wazazi wanalalamika watoto wanafanya nini? Wanatekwa. Lakini wasemaji wa jeshi la polisi wanasema utekaji huu hakuna. Lakini ndugu zangu, ni muda umefika sawa sawa, kila mzazi asimame kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya watoto zetu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti nimeshaongea na wazazi na nimeshawaambia wazazi kama kuna watoto wenye age ya darasa la kwanza na la pili, kama mzazi hauna kazi au una mtoto binti mkubwa, sio dhambi muda wa saa 5 saa 6 ukamwambia yule binti amfuate mtoto shule kwa niaba ya kumpeleka na kumrudisha. Kwa niaba kwanza tuangalie ile vuguvugu hatima yake nini. Lakini mimi naongea kama mkazi wa Kivule, Biimba Nasoro Mpaya, kama kuna yoyote, kuna kijana yoyote, kuna mtu yoyote anashiriki kwenye hili jambo la kuwateka hao watoto, sisi kama wakazi wa Kivule, kama wananchi wa Kivule, tukimkamata hatutampeleka polisi kwanza, tutamalizana naye sisi wananchi, kwa sababu anafanya kitu kibaya, anafanya kitu cha hovyo. Hatutakubali kumpeleka polisi akiwa anacheka. Akiwa anafanya nini? Anacheka. Sababu hakuna mzazi anayekubali mtoto wake alimweka kwenye tumbo miezi 9, alafu leo from nowhere mtu atokee amchukue aende akamtupe mtu mzinga, amkatekate viungo, achukue viungo baadhi, alafu leo tukugundue kuwa ni mtu fulani, alafu si wananchi tukukamate tukupeleke stakishari ukiwa unacheka. Tutamalizana na wewe mtaani. Tutamalizana na wewe mtaani kwa sababu inauma. Lazima kama viongozi tuna kauli ngumu na kauli kali. Kama kuna yeyote anaweza kufanya jambo hili au analifanya jambo hili kwenye mtaa wa Kivule, sisi kama wananchi tunasema enough, enough, inatosha. Labda ndugu zangu wananchi katika eneo hili tulikusanyika hapa, mimi Biimba Nasoro Mpaya, mbunge wetu Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, alikuwa waziri wa ardhi na nyumba na maendeleo na makazi, si ndivyo? Wananchi wa kata ya Kivule, wa mtaa wa Kivule, walilipa hela za kuwekewa hati miliki tangia akiwa mbunge Mwita Waitara 2000 na ngapi na 15. Lakini paka leo wananchi wa mtaa wa Kivule, wa kata ya Kivule wamebaki na stakabaki tu za risiti zile. Lakini hatua ya kwanza kila mwananchi alilipa 300,000 na pointi. Ni uongo kweli ndugu zangu? Lakini paka leo hakuna mwananchi aliyopewa hati yake miliki kupitia hizo pesa. Jerry akiwa mbunge wa Ukonga alikuja akasema kuwa mwezi wa 4 ukifika hatua ya kuweka lami barabara ya Kivule Msongola hospitali itaanza rasmi. Lakini paka leo hatujawahi kuona mkandarasi wa aina yoyote, wala hatujawahi kumuona Jerry anakuja tena kuambia wananchi njia panda shule ya msingi Kivule kuwa yule mkandarasi ataanza lini. Mimi ndugu zangu, mimi nasema kila siku, kiongozi mzuri ni yule anakuwa straight forward. Kiongozi mzuri ni yule anayekuwa mkweli. Sasa kama mbunge na akiwa mteuliwa wa rais anakuja kusema kuwa mwezi wa 4 barabara itaanza kwa kiwango cha nini? Cha lami. Kuanzia pale ilipoishia mpaka Msongola hospitali. Lakini mpaka leo hatujamwona mkandarasi wa aina yoyote, wala hatujawahi kuona chombo cha aina yoyote kinachokuja kwa niaba ya kutandika ilami. Na mpaka leo Jerry anaondolewa nafasi aliyokuwa nayo ya kwanza ya ardhi mpaka anaenda simu nyingine, hatujawahi kumuona kuja kwenye jimbo la Ukonga, na anaishi kwenye jimbo la Ukonga. Mimi nadhani wazazi wangu, wananchi wangu, tunaenda kwenye uchaguzi wa local government, tunaenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Na waomba daftari la uandikishaji likianza rasmi la uandikishaji, kwa sababu hauwezi ukaenda kumpigia kura kiongozi wako wa mtaa kama hujaenda kufanya nini? Kujiandikisha. Vituo vitakuwepo shule ya msingi Kivule, vituo vitakuwepo shule ya msingi Serengeti, vituo vitakuwepo shule ya msingi Annex, vituo kitakuwepo katika ofisi ya serikali ya mitaa. Naomba wazazi wangu, mama zangu na baba zangu, mjitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili muda ukifika tuweze kumchagua kiongozi atayekuwa maslahi kwa wananchi, atakuwa msemaji wa wananchi. Dhambi zote, tabu zote tunazozipata si wananchi, hatujapata kiongozi straight forward kwa niaba ya kuwasemea wananchi. Tungempata kiongozi aliyoko straight forward, haya mambo yote unayoona watu wanatoa pesa kwa niaba Ya kupata title mpaka leo title hazipatikani, manake viongozi hatuna wa kusimamia, na mpaka leo wananchi wamelipa pesa zao lakini hawajapata hati yoyote. Mpaka leo hatujui hatima ya hizo pesa waliotoa wananchi wa kata ya Kivule zaidi ya milioni 850. Kampuni ya urasimishaji iliyopewa tenda kwenye kata ya Kivule wamekusanya hizo pesa kwenye kata ya Kivule, lakini mpaka leo hakuna mrejesho wa aina yoyote kwa hizo pesa zilizotokana na wananchi wa kata ya Kivule, mtaa wa Kivule. Hizo pesa zimeenda bure na wananchi hawajapata title ya aina yoyote. Sisi tunasema muda umefika, naombeni wananchi na wahamasisheni. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya kijana wenu, daftari likianza la kudumu, nendeni mkajiandikishe kwa wingi, na siku ya kupiga kura mkapige kura kwa wingi, mumchague kiongozi atakayekuwa sauti ya mtaa wa Kivule, sauti ya kata ya Kivule, sauti ya jimbo la Ukonga. Asalamu alaykum.